Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. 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 Umeomba miaka mingi, umetafuta kila mahali.
Mpaka kufa. Toa pete hii mvike Ana.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Ana, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Toa pete hii mvike Prosper.
Samueli, pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Daktari ameshindwa kutibu maumivu ya moyo. Daktari ameshindwa kuona maumivu ya moyo. Daktari ameshindwa.
Wazazi wa Prosper watakuwa wa kwanza kuingia ndani ya ukumbi. Wakishaingia tunacheza pamoja nao, tunarudi kuwapokea wazazi wa Ana. Tafadhali. Unaweza kuwashangilia. Twende. Wanamwambia Mungu asante. Wanamwambia Mungu asante. Kamati ya maandalizi, mwenyekiti na wanakamati wote mje mtukaribishe, tujue tunahudumiwa na nani, tuitambue kamati. Mwenyekiti na wanakamati wote.
Ricardo Momo, Domi Fumwe.
Utukaribishe, lakini uitambulishe kamati, na kama kuna zawadi basi isemee zawadi, tuwakabidhi maharusi wetu. Karibu. Asante.
Ndugu Prosper na mke wake ambaye amesababisha tukawepo hapa, maana kama sio hawa wawili waliokaa mbele kwenye kiti leo tusingekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Familia ya Ulomi, familia ya upande wa Zachema, kwa niaba ya kamati pamoja na wageni wote mliokaa huku, nichukue fursa hii kubwa na adimu sana kuipata popote pale ukaweza kuzungumza na hadhara kubwa kama hii. Niwakaribisheni sana kwenye sherehe hii ya harusi ya Bwana Nabii Prosper Tamba. Tuwapigie makofi sana. Wewe ambaye huwezi kupiga makofi hata vigelegele, mimi niseme kwa lugha moja, kuna kingine kimekuleta. Na ni kwa nini mpaka hivi kikapa alafu umenuna tu, umenuna tu, kucheka haucheki, kumshika mwenzako mkono kumwambia karibu hakuna, kufanya chochote kile ambacho ni cha kimsingi kabisa hakuna. Sasa unataka ushangilie wapi? Siku ile ikifika hakuna kushangilia, hakuna, ni kushindiliwa tu. Weka ndani ndani, weka jiwe, weka pale, mguu umenyanyuka, weka. Hebu tupige makofi na vigelegele. Wewe uliyekaa nyuma pale, ni aibu sana kama utakuwa umenyamaza mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niseme hili. Mimi niliyesimama mbele yenu naitwa Kimuto. Kuna watu wengine wananifahamu, nimewaona hapa. Naitwa Kimuto Swai. Ni mwenyekiti wa kamati hii ya Bwana Nabii Prosper ambayo leo inatarajiwa kuhitimishwa. Itakapofika saa 6 tutakuwa tumemaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.